Gani? Yaani tukuanzishie msingi, au msingi unao nataka tukuinulie ukuta wa mafanikio, au umeshafika kwenye ukuta wa mafanikio unataka kuzuia mali ulionayo isipotee. Kwa sababu sometimes mtu anao uchumi mkubwa, lakini watu wanaweza kumharibia ule uchumi ukashuka, akatoka kuwa nacho akaja kuwa hana. Kwa hiyo lazima kwanza tujue, lakini kubwa tunatakiwa tujue nini kinachokufanya uchumi wako kuwa mgumu. Utafutaji wako ndio shida, yani aina ya njia unayoitumia kutafuta sio sahihi. Shida iko kwenye nini? Nyota yako imefifia kiasi ambacho haiwezi kuleta matokeo, kila unachokifanya kinaharibika. Sababu ya biashara unayofanya ni ipi? Eneo unalofanyia biashara au unalotafutia riziki sio sahihi. Kwa sababu pia wakati mwingine kufanya biashara kunahitaji eneo sahihi. Labda leo mtu anataka kuuza simu, amenunua smartphone za milioni 1, 800,000, 700,000, lakini anakwenda kuuza kwenye kijiji ambayo maisha yao, mzunguko wa pesa wa mtu kajitahidi kwa mwezi 500,000. Unataka ukauze smartphone za milioni 3 3, utakosa mteja, zitakaa hata miaka 10 hapo. Maanake ulichokosea, una biashara sahihi, ila umeenda kuuza eneo sio sahihi, kwa sababu umetafuta wateja sio sahihi.
Eneo sio sahihi. Sahihi.
Au leo nataka kufanya biashara ya Tigo Pesa, M-Pesa. Kuna watu wanafikiria biashara ya Tigo Pesa na M-Pesa ina faida kubwa sana. Ni kweli ina faida kubwa, lakini umeiweka wapi? Unaweza kuwa na mtaji wa milioni 60 ya Tigo Pesa, lakini umepeleka kwa watu ambao, yani mtu katuma nyingi 20,000 kamtumia babake. Kwa mzunguko wako kwa wiki nzima umetuma nyingi milioni. Yani wiki nzima siku 7 umefanya muamala mkubwa milioni. Hata kama uliwekeza mtaji wa milioni 30, hata kama uliwekeza mtaji wa milioni 20, usijidanganye kwamba ndani ya mwezi mmoja utapata faida hata ya shilingi 50,000. Kwa nini? Kwa sababu umepita njia isiyokuwa sahihi.
Okay.
Naam.
Na mtazamaji, niko hapa na Alhaji Dr. Sulle, bado tunazungumza hapa na hizi ni nondo za Alhaji Dr. Sulle, wakati ambao tunajaribu kuangalia njia sahihi za mtu kufanikiwa. Anafanikiwa vipi kwenye utafutaji wake, maeneo gani ni muhimu zaidi ayagusie ili siku moja basi aone kwamba nimefanikiwa baada ya kupita hapa hapa na kule. Sasa wakati tunazungumzia haya, nikukumbushe tu kwamba unaweza kufanya mawasiliano na Islaah Islamic Dua Center. Ilala Bungoni tunapatikana hapa mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3, ambapo unaweza kupiga simu ukapokelewa na Alhaji Dr. Sulle kwa ajili ya kupata maelezo mengine ya ziada. Hapa tunakuwa na muda mchache, lakini ukipata nafasi inakuwa nzuri zaidi. Lakini jambo la msingi ni namna ambavyo unaweza kufika kituoni kwa ajili ya kupata huduma ambazo wakati mwingine unatamani ni kuzipata ukiwa huko. Lakini njia sahihi na maeneo sahihi ni jambo la msingi sana. Ndio maana Alhaji amekuwa akisisitiza kwamba anatamani kukutana na mtu moja kwa moja na sio kutumia mifumo hii ya mitandao ya kijamii. Wakati mwingine mtu anatapeliwa na anashindwa kuchukua hatua, wakati mwingine inapelekea kuona kwamba kumbe anakosea mahala. Alhaji,
Naam.
kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani kufahamu kutoka kwako. Umezungumza mambo mengi hapa katikati kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza kutumia hizo njia kufanikiwa, lakini wapo ambao wamekuwa na mafanikio sio ya kiasi kikubwa sana, lakini kuna mahala anafika mtu anagonga, hakui, hashuki, na wakati mwingine anahisi kutamani kufika mahala huko juu, alipanda ghafla, lakini akafika sehemu akastop, na kuna wengine wanadondoka, wanaishia hapo, wanarudi chini. Hawa watu wanakuwa na tatizo gani hasa pale ambapo naona nini?
Ndio maana nikasema mwanzo kuna vitu vingi kwenye mafanikio tunavitazama. Cha kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu riziki ameziumba kwa mafungu. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaumba wao ni fungu la kukosa tu. Kipato chao ni kidogo tu. Kitu pekee kinachoweza kuondoa kwenye ule umaskini na kipato kidogo, makadirio ya kipato kidogo ya Mwenyezi Mungu ni kadari. Unajua kadari ya Mwenyezi Mungu inavunjwa na dua. Dua ndo kitu pekee kinabadilisha maamuzi. Sababu kadari ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu katika jambo, ndo tafsiri ya neno kadari. Lakini kadari ina kanuni moja tu.
Mungu anaweza kuivunja kadari kwa maombi. Dua ndo kitu pekee kinaweza kutengeneza kadari ikabadilika. Kwa hiyo kwanza, mtu yeyote anapotafuta maisha lazima kwanza ajijue yeye ni nani kwa mujibu wa maumbile yake na mipango ya Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Mungu kamuumbaje? Kuna watu wanakwambia hamna bwana, usijidanganye, Mungu hajamuumba tajiri wala hajamuumba maskini, watu wote katuumba uniform. Utajiri na umaskini unakuja kulingana na jitihada zako katika utafutaji. Ni kujidanganya, sio kweli. Mungu kila kitu kakikadiri. Angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, sabihisma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara. Kipande hicho tunataka niishie. Sabihisma rabbikal ala, tukuza jina la Mola wako aliye juu, alladhi khalaqa fasawa, ambaye Mwenyezi Mungu ameumba na kusawazisha, walladhi qaddara, kisha kakadiria. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila kitu kakikadiria. Umasikini kakadiria, utajiri kakadiria, na wanaotakiwa kuwa maskini ama matajiri ni mimi na wewe. Umasikini na utajiri ni kama urefu na ufupi, ni kipaji Mungu ashakadiria.
Kwamba wewe ramani yako itaishia hapa tu.
Basi ndiyo maana Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mkadiriaji kwa umaskini na utajiri, leo amka asubuhi, leo amka asubuhi, amka asubuhi, amka asubuhi, nyang'anya wote, tajiri mnyang'anye, maskini mnyang'anye, wote wabaki empty.
Asubuhi. Asubuhi. Hawana kitu.
Sawa sawa. Alafu chukua milioni 100 100, masikini mpe milioni 100, tajiri mpe milioni 100.
100.
Waruhusu katika ardhi hii, katika maisha haya ya kila siku, wape miezi 6. Tajiri atabaki na utajiri, maskini atabaki na maskini. Tajiri milioni 100 yake itakuwa bilioni, maskini milioni yake itakuwa 600,000. Na wote waliwapa milioni 100.
Ni kwa sababu
Umaskini na utajiri ni kipaji kama ulivyo urefu na ufupi. Yaani Mungu akishakuumba mfupi, kama hukufyatua huo ufupi kwa kadari ya Mungu kuifyatua kwa dua, wewe utabaki kuwa maskini tu. Ndio maana leo wako baadhi ya watu walifanikiwa katika maisha, wakawa matajiri katika familia, watu wakawafuata. Kwa nini wewe huendi kuwasaidia ndugu zako hawana kitu? Mtu akachukua mtaji milioni 20, mwingine akafungua duka akamkabidhi ndugu yake duka ili hapa fanya biashara. Baada ya mwaka yule aliyekabidhiwa duka la mtaji wa milioni 3 anaomba hela ya sabuni, na yule aliyetoa duka akatoka pale akaenda kuanzisha biashara nyingine, ana maduka 3. Aliyepewa duka la milioni 20 anaomba sabuni, aliondoka na mtaji wa milioni 10 kuanzisha duka jingine ana maduka 3. Kwa nini? Umaskini na utajiri ni kipaji kama ufupi na urefu, huna lugha. Sio, nimeeleweka?
nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo vijana wengi wanatakiwa wajue principles za utafutaji. Usiwaone watu tu wamefanikiwa ukadhani na we lazima ufanikiwe. Kufanikiwa ni taratibu, njia, ni principle zinazokufikisha kwenye lengo unalolitaka.
Okay.
Sio, nimeeleweka sasa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo vijana wengi wanapambana kuyaondoa maisha ya umaskini na kuutaka utajiri na kutaka mafanikio makubwa, lakini hawafuati taratibu za kufanya hayo mafanikio makubwa wayapate na wayafurahie.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ni kukata tamaa. Wako watu wanakata tamaa kabisa kwenye maisha ya utafutaji. Yeye anaamini kwamba mimi inawezekana tu Mungu hajanipangia kuja kufanikiwa. Hii yenyewe ipo na unakutana nayo wakati mwingine.
Yaani moja ya sababu zinafanya watu wengi wasifanikiwe ni uthubutu na kukata tamaa katika jambo lolote. Ndio adui wa kwanza wa mafanikio. Yaani adui wa kwanza wa mafanikio ni kukata tamaa.
Ni kukata tamaa.
Unajua kuna watu wameumbwa hivi. Unaweza kumwambia simenti bwana imekuwa bei rahisi sana. Yaani ukijipanga panga saizi utajenga sasa. Mimi nitajenga mie.
Na mshahara wenyewe huwa 150,000 na watoto 6 nao. Yaani yeye keshajiweka mtu wa kupanga, hatojenga. Kitendo cha kukata tamaa ni kumpa nafasi shetani na nguvu za giza zikufanye uendelee kudumaa hapo. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia kwa nini hutoki hatua moja kwenda hatua nyingine. La kwanza. La pili ni kuangalia njia zipi ukizitumia zitakutoa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kuangalia tatizo na kulijua tatizo ni kitu cha kwanza, na kutafuta njia ya kutatua tatizo ni kitu cha pili, na kufikia mafanikio ni kitu cha tatu.
Kwa kauli hiyo sasa watu wasikate tamaa, kwa maana kama akiwa mtu anapumua, akiwa hai, mzima wa afya, anapaswa kuendelea kufikiria, kuamini kwamba siku moja anaweza kufanikiwa.